Alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu, za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Kaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao.
Tendo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake kwenye uso wangu, akachukua miwani, akaivunja vunja, akatupa chini. Akasema nyinyi ndio mnatusumbua sana. Kile kitendo cha kuchukua miwani na kuvunja vunja na kauli yake, naamini ilikuwa ni signal kwa polisi waliokuwepo wa Field Force kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, na ndio maana nimetumia mfano wa Daudi Mwangosi. Walinizunguka kama ambavyo walimzunguka Daudi Mwangosi, wakiwa na mitutu ya bunduki, mitutu ya kufyatulia mabomu ya machozi, wengine kwa virungu. Wakaanza kunipiga. Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu.
Tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisty Nyahoza. Kama Sisty Nyahoza tunamburuza mahakamani, kama Sisty Nyahoza tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa. Tunarudi naye mahakamani.